Qabidan ala karimatihi almubaraka. Zainab asema akamuona Mtume amekamata ndevu zake amezishika na machozi yake yanamtirizaihi. Na ndiyo maana wanasema maulama, ndiyo maana maneno aliyoyazungumza Bibi Zainab ni maneno ya mtu ambaye anamuona Mtume, anamfesi Mtume. Zainabu alisemaje? Angalia maneno ya Zainabu haya. Zainab alitamka wazi wazi kwamba ya jadda, ya Rasulallah, ewe babu, ewe Mtume, salla alaika malaikata sama, Mungu akurehemu, Mungu akuswalie wewe pamoja na malaika wote walioko mbinguni. Hadha Husainuka bil ara, huyu hapa ni Husaini, yuko chini ameanguka. Mahazuza rasi min alqafa, amekatwa kichwa kwa kupitia kwenye kisogo. Aliyemkata kichwa Abi Abdillahi al-Husain anasema alipokwenda kumkata kichwa, kila akimwangalia uso wake alikuwa akimuona Mtume Muhammad. Kila akimwangalia Husaini uso wake umekuwa uso wa Mtume Muhammad. Kwa kushindwa ikabidi ambadilishe Husaini, amkate kichwa kwa kupitia kwenye kisogo chake. Zainab anamwambia babu yake Mtume, ya jadda, ya Rasulallah, salla alaika malaikata sama, ewe babu, ewe Mtume wa Mungu, Mwenyezi Mungu akurehemu. Hadha Husainuka bil ara, huyu hapa Husaini wako yuko porini, amekatwa kichwa. Masluba al-imamati warida, hana kilemba, amenyang'anywa, hana nguo ya kuvaa, vyote amenyang'anywa, amepokonywa. Lakini si hayo tu marfua rasi ala alqana, kichwa chake kimekatwa, kimetundikwa juu ya mikuki.